Wapo watajiandaa kina Jim Mafufu hao, kina nani wengine, kina Fobi, kina Mboto. Mboto ni kocha yule, kocha pekee ambaye hajawahi kushinda mechi, huyo Mboto huyo. Wapo wasanii wetu Young Africans ambao na wao mwaka jana walichapika, mwaka juzi wamechapika, mwaka huu wanataka kufuta huo uteja. Na sisi tumewambia kama viongozi wa Young Africans tuko imara. Unajua hii mechi safari hii hapa kidogo niwaelezee. Unajua hii mic kama inanibana bana hivi. Nikiweka hapa si sawa hapa. Hapa safi hapa. Hivi mmemuona yule kocha wetu Romain Folz? Hii mechi unajua atacheza hii. Hii mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii Romain Folz atacheza. Na jana mimi nilikuwa Avic Town. Balakonte sikaenda national team. Sasa kama hapa kaa hapa eleweki pale. Mwalimu akasema embu shika ikapelo hii. Nikamate ile dimba la chini, hatari. Akakaa pale dimba la chini Romain Folz. Hatari. Alafu yule kocha wetu msaidizi Manu Rodriguez. Kwanza hilo jina tu ndugu zangu linakuonyesha ni mtu anayejua mpira. Manu Rodriguez atacheza pia hii mechi ya viongozi. Alafu tuna lile kocha magolikipa. Unajua sasa hivi Avi kuna session za kupiga penalty. Anadaka Diarra, anakuja Msheri, anakuja Komeni na kocha anadaka za kwake. Atacheza hiyo mechi. Kwa hiyo technical bench yetu ukiondoa Walter Harrison, wote ni wachezaji. Ukimuondoa Walter Harrison au wengine wote ni wachezaji na watakuwepo kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hawa wasanii watakuwa na press yao, mtakuja kuwasikiliza, ila mimi kwa niaba ya timu ya viongozi, timu yetu imeenea na tuko tayari kushinda hiyo mechi. Tunataka wanaokuja kwenye wiki ya wananchi pia wapate burudani ya hiyo mechi. Alafu baada ya hiyo mechi ndio tunakuja kwenye ile mechi kubwa sasa, ambayo kwa mwaka huu tumewaalika wenzetu wa Bandari kutokea Kenya. Tumewaalika Bandari kutokea Kenya. Hii mechi ndugu zanguni, hii mechi kubwa hii. Hii mechi tunatamani, na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona Yanga mechi na Rayon Sports watu hawajaiona tena Yanga. Wanasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi. Hata kwa dakika 20 hivi kitakachokwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote. Fungulia booster zote. Kulia, kushoto, katikati, kote. Ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuwaibia si ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshasikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu wa kina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saa hizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira, Ndio wanakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni, ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanaofaa Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubuasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sabu, si kawaida kocha akifanya sabu beki unaweza hata kuomba maji ukanywa upumzike. Sasa hivi ikitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua, ndio maana nawaambia yani kama tapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu, kama si wawili watatu, kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku, tupite katikati, tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira, najua football. Leseni B ya kafu nayo, kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa tarehe 12 Benjamin Mkapa. Sasa hiyo ni upande wa football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza kichwa kwelikweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, tukizingatia ubora, tukizingatia thamani na standard kubwa za kimataifa. Sasa hawa wasanii package yao, tutaanza kuitangaza siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kesho ndo tunaanza uzinduzi wa hamasa. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi, ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani yale ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Mpaka sasa hivi ripoti nilokuwa nayo ya matawi ya Yanga ambayo yamepania uzinduzi, na of course unajua uzinduzi wa wiki ya wananchi haujafanyika Dar es Salaam kwa muda mrefu, ndio unafanyika safari hii Dar es Salaam kwenye viwanja vya Zakhem. Taarifa niliyokuwa nayo matawi ya Yanga yalivyopania kwenda pale Dar es Salaam kesho inakuwa kijani na njano.
Kesho kwenye uzinduzi Dar es Salaam inakuwa kijani na njano. Mtaona pande zote za Dar es Salaam zikiwa zinaelekea pale viwanja vya Zakhem, watu wakiwa wamependeza kijani na njano, wakiwa wanakwenda kwenye shughuli ya uzinduzi. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tambulisha baadhi na baadhi tutakuwa na session yao maalum ya kuwatambulisha. Yaani kutoka leo mpaka kufika tarehe 12 ni back to back matukio, back to back matukio, hakuna kupoa, ni back to back tu mpaka tunafika tarehe 12. Kwa hiyo kesho tutaanza kutambulisha baadhi ya wasanii ambao watumbuiza kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Sasa nimezungumza yote hayo. Upande ambao sijauzungumza ni upande wa viingilio. Bwana, tushasikia kuhusu mechi, tushasikia kuhusu burudani, tunakwenda kwenye uzinduzi. Viingilio vikoje? Na hili eneo nimeireserve maalum kwa sababu eneo hili lina eneo ambalo wanayanga kwa mwaka huu wamethibitisha kwamba wanalitaka sana hili tamasha. Sisi tarehe 20 kama na ngapi hivi tulikaa tukajadiliana, ilikuwa si 25 sijui ile 25 kuhusu viingilio. Tukakubaliana pale. Bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience. Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate kaa gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wana